Haleluya. Maandiko yanasema huyu kijana amekaa anamuona binti mzuri, tena ni moja katika familia yao. Tamari yuko mundani kali. Dogo akimcheki hivi yule dada, anapiga hesabu, nafanyaje hapa ili nimpate? Humu kanisani kuna vijana mpo hapa kanisani, yani unamlia lada mtu. Yaani huyu binti yangu naenda kutoa sadaka, unajua haleluya shalom, kumbe yani asije maliza mazoezi muda umeendaenda akaomba tuchukue bodaboda moja. Kwanza mimi sitakagi, niwaambie hichi kitabia sitakagi. Mimi sitaki kuona tabia ya bodaboda mmebebana mishikaki, mdada umekaa mbele, kijana amekaa nyuma kwenye mshikaki wa bodaboda. Hiyo ni tabia ya kipepo. Sio mme wako, hajakuoa. Hivi do you know sensitivity ya viungo vya mwanaume na mwanamke? Eti yani usafiri tu. Hii, mtu amekaa. Sio mme wako. Tunawahi mazoezi. Mazoezi ya nani? Mazoezi ya nani unayowahi? Haleluya. Mazoezi ya nani? Ndiyo sababu leo wako wapendwa wanaona aibu hata kutembea na Biblia. Yaani kushika Biblia unaona aibu. Dr. Musa hapa tunaenda kwenye injili ya mtaani tukiweka pale, twende kushuhudia mtaani, kuna watu mnaogopa kuonekana na walokole, mnashuhudia. Kwa nini? Kwa sababu kwenye mitaa hii tu ya Mburahati watu wana faili zako za ajabu, na una protect kwa gharama yoyote wasijue we umeokoka, kwa sababu the way you behave na waliookoka ni hivi na hivi. Leo watoto wa kike ni mnajisahaulisha kwamba nyinyi watoto wa kike. Unasikia mimi sipendi marafiki wa kike, mimi marafiki zangu boys, boys, excuse me, uuni tu. Mtoto wa kike useme marafiki zako wote wanaume. Oh, unajua tabia za kike, mimi ni wanaume tu. Iko siku kama unataka kujaribisha kulaza mbuzi katikati ya zizi la simba, utaniambia siku moja kama utakuwa mkweli. Na wajua wanangu nilikuwa nawapenda hapa, hawapo leo kanisani. Wakati nawatafuta mwingine namuona ananyonyesha. Nimwambie mwanangu unanyonyesha hujaolewa. Namwambia nisimulie mwanangu, ilikuwaje? Huyo kijana wa wapi? Kwaya. Unasikia tu neno la mwisho tu, kwaya, kwaya. Wewe utakuwa nyumbani unanyonyesha singomaza ka kijana kako huku kanaangalia wengine tena. Vina step step hapa. Be very careful. Uko urafiki umebeba maangamizo. Uko urafiki ukiuangalia ni kama urafiki, lakini unayo ajenda ya kukutoa kwenye kusudi ambalo Bwana anataka ulitumikie, Bwana anataka uliishi. Kaa kanisani kininja.
Yes, come on.
Haleluya.
Amen.
Kaa kininja.
Yes.
Na siongelei tu wadada, vijana wangu wa kiume pia kaeni kininja.
Hey.
Kuna mabinti pia, sio wanaume tu. Kuna mabinti wamekaa kimtego mtego. Haleluya.
Amen.
Ngoja nikwambie hivi. Kama kuna shughuli ngumu, mimi ni mchungaji tena kijana, naijua ninayokufundisha. Kama kuna shughuli ngumu kwenye maisha ya kawaida ni kumpa sound mdada mpaka avue nguo aweke pembeni wakati hajalewa. Yaani ni shughuli ngumu. Haleluya. Leo tunaishi kwenye maisha ambayo wadada hawatongozwi. Hawatongozwi. Wanatengenezewa tu mazingira. So sad. Yaani mpaka unaingia kwenye mahusiano na mwanaume hajawahi kukwambia I love you. Halafu ukishaingia kwenye mahusiano unataka kumuuliza mtu unanipenda? Hapo biashara ishaisha.
Na ukimuuliza boys baada ya tukio kama anakupenda, unatarajia asemeje? Haleluya. Watu wa Mungu, nasema Bwana Yesu asifiwe. Wewe haujaja duniani kuburudisha watu.
Amen.
Umekuja hapa purposely.
Hallelujah.
Kama urafiki ulionao na mtu, unajua ni urafiki ambao yeye ana benefit kwako, wewe hautimizi kusudi. Mwanangu mzuri, jipunguze.
Amen.
Mwingine anauliza, pastor, mbona kama ni somo la mahusiano? Hata sijui pia ili somo lenyewe lilivyokuja limekujaje kujaje. Nataka nikuonyeshe kitu hapa, mtu mwingine aelewe. Hebu niangalizie kwenye Mithali 18 24.
Biblia inasema ajifanyiaye rafiki wengi,
Yes. Ajifanyiaye nini?
ajifanyiaye rafiki wengi
Ajifanyiaye marafiki wengi, kwa lugha nyingine
ni kwa uangamivu wake mwenyewe.
ni kwa nini?
Uangamivu wake.
Jamani, wanangu wazuri, si mnafikiri nyinyi hamwezi kuishi bila marafiki? Anasema pale kwenye Mithali, jifanyie tu kama unataka kujifanyia, jifanyie tu marafiki wengi. But guess what? Hicho unachokipanda ni kwa uangamivu. Yaani ni kitu unatengeneza bomu litakalo kulipukia. Endekeza hiyo uone. Kama sio leo, iko kesho. Kama sio kesho, iko baada ya kesho. Simple like that. Nikwambie mwanangu, kuna watu leo mnaitwa watu msiopendeka. Na upendeki kwa nini? Kwa sababu ya msimamo wako na huyu Mungu. Huo msimamo wako na Yesu umekupunguza. Kuna kwenye kwaya hizi, kwenye hizi kwaya, kwenye haya makusanyiko, kuna vigrupu ndani ya magrupu. Yaani kuna outing zinaweza zikapangwa za kwenye kwaya, wewe wakakutoa. Haleluya. Kabisa. Unasikia wameitana watu kadhaa, wewe haumo. By the time ukiona wamekupunguza, usirudi kwenye maombi kwa Bwana Yesu, mimi nina roho ya kukataliwa, mimi nina roho ya mwambie Bwana Yesu nakushukuru, maana wanakuona wanaponiona. Hawawezi kuruhusu uwepo katikati ya maovu, ndiyo maana wamenipunguza. Asante, endelea kufanya hivyo sana. Badilisha mfumo wa kuomba. Leo wengi wanaonungunika madhabahuni wanaweza kumlilia Bwana kwa sababu anasema mimi nina roho ya kukataliwa. Kabla ulilie Bwana kwamba una roho ya kukataliwa, jiulize anayekukataa ni nani? Haleluya. Nani anayekukataa? Kuna wakati unaingia kwenye kampuni wanakataa kukupa kazi, unarudi madhabahuni kulia, Baba, nimekuja mbele zako, nimeenda hadi kwenye interview, wamenikataa. Hawaja kukataa kwa sababu hauna qualification, wamekukataa kwa sababu umebeba kitu kinachotofautiana na misingi ya hiyo kampuni. Ziko kampuni zinaendeshwa kipepo, zinaendeshwa kichawi, ziko hapo na matunguli yamewekwa hapo. Na ukiingia wewe unayo nguvu ya Yesu Kristo.
Yes.
By the time umeenda kwenye interview, wanaona kuna frequencies zinagongana hapo, kuna vitu vinakataa hapo. Dawa yake ni nini? Umejibu maswali vizuri, unazo CV za kutosha, hatukupi kazi. Simpe huyu. Ndio maana ukienda kwenye interview kwenye kampuni zozote, hakuwagi tu na mtu mmoja. Hasa hasa zenye magumashi, utawakuta watu pale, alafu kuna mtu kama hana kitu cha kufanya ila yupo. Kiingia anapima connection yako ya kiroho. Wako watu mnapoingia kwenye baadhi ya maofisi kufanya kazi, kuna namna wanakutrigger. Ndiyo maana wako watu waliokuwa wameokoka, wamenyoka hivi na Yesu Kristo, walivyopata kazi huwaoni. Ule moto ule wa kumpenda Yesu umepungua, ile nguvu ya maombi imeondoka. Kwa nini? Kwa sababu umeenda kwenye madhabahu ambayo wanakutaka na wanataka ufanye kazi hapo, lakini ni lazima wakutuni, wakupunguze ili ufiti kwenye viwango vyao, kwenye miungu yao. Leo unasaidia kuchoma udi dukani, mnawatafuta wote wateja, umekaa kwenye line, umekaa kwenye mstari. Waweko watu ambao wamembeba Yesu, wakiingia sehemu, wakiomba kazi, wakikosa kazi, Wanamwambia nakushukuru Yesu, maana huu sio mwisho wa kampuni, bado ziko zingine, nitaenda tena.
Yes. Come on.
Unaenda ya pili unakosa, unaendelea mbele tena mpaka kieleweke.
Yes. Yes. Amen.
Wakati mimi naanza kuigiza, niwasimulie tu. Wakati mimi naanza kuigiza, nilikuwa nafikiri labda nimelogwa. Kila kundi nilikuwa naingia linavunjika. Kila kundi nililofanya lilivunjika. Kundi la kwanza nilifanya la Doki. Nilipoenda kwenye kundi la Doki nikaigiza vipindi kama vitatu. Kundi likafukuzwa Star TV. Nikaenda kundi la Mambo Hayo. Kundi zito linapendwa nchi nzima. Nilivyoingia Mambo Hayo, vipindi kama vilizidi vinne, wakafukuzwa ITV. Nikaenda kwenye kundi linaloitwa Shirikisho Msanii Afrika. Kipindi kimoja, cha pili kiko kwenye mashine kinaeditiwa, wakafukuzwa ITV. Nikaenda kwenye The Comedy EATV. Nimeenda kwenye The Comedy, show yangu ya kwanza ilikuwa kwenye hoteli inaitwa Starlight Hotel, iko Mnazi Mmoja pale, stand up comedy. Nimeenda, nilivyomaliza kuperform huo wa usiku, kundi likasambaratika. Aurudi kijijini hapo kwamba hamna. Mimi kuna mizimu ya kijiji ya ukoo inanifuatilia. Kuna watu leo mko town hapa huna amani, mizimu ya ukoo inanifuatilia. Kila kitu kinakaa, nikimfuata mwanamke huyu ananikata. Kuna wanawake wengine wanakukataa kwa sababu mbingu zinataka uwe salama.
Kweli.
Unaenda dada mkali anakataa. Unaenda kwa mwingine ambaye hana hata vigezo vya kukataa anakataa. Unasema huyu ni mkosi nakataliwa. Kwani usipojamiiana miaka miwili mitatu mbele utakufa? Sikaza kama wamekataa mwaka huu, mwakani wataelewa. Au hadi mwakani utakuwa kwenye cycle ya hawa wanaokataa. Wakati mwingine Mungu anakunyima kitu kizuri ili akupe kitu bora.
Kweli.
Haleluya. Unahesabu hesabu tu watu. Manunguniko nunguniko tu. Nikiongea na wachungaji wangu wengine wananiambia hapa wachungaji, tumuombee mshirika fulani, tumuombee nini? Kwa kweli anapita kwenye kipindi kigumu. Kipindi gani kigumu? Nafikiri ni roho ya kukataliwa. Amekataliwa nini? Nafikiri ni kwenye uhusiano pia watu wangapi wamemkataa? Ukimwangalia umri wa huyu anayekataliwa na hiyo yenu naambia hivi hivi ni yani mimi mtu akiniambiaga hapa anakataliwa kwa mfano na watu walio humu ndani mpaka na kuhurumia. Hivi wewe kwa akili yako nafikiri you are designed kuolewa tu, lazima uolewe na hao walioko au wakuoe walioko humu. Hiyo ni akili. Tuko wangapi hapa? Haleluya. Yaani kwamba asipokuoa mtu aliyoko hapa ni umelaaniwa. Asipokuoa mtu wa Mburahati eti umelaaniwa. Asipokuoa mtu wa Dar es Salaam eti umelaaniwa. Nani alikwambia huo uchanga wa fikra? Na unajua hiyo ni kwa nini? Ni kwa sababu mashoga zako, marafiki zako wote wameoa, wote wameolewa, ma schoolmates sijui mliosoma nao wote wameolewa, wote wameoa. Inakupressure. Ndio unajikuta umekikubalia kijitu. Yaani mwezi mmoja baada ya kuingia kwenye hiyo ndoa unakuja sasa, mtumishi, hivi kweli mama hauna ushauri? Mbona kama simuelewi, anabadilika badilika. Kijamaa kinabadilika kama kinyonga. Kinavyolala kilikuwa kama kina rangi ya kijivu, sio kijivu. Asubuhi kimwango kama macho yako kwa huku juu. Yaani Mungu anakupa show za tofauti, wewe unaifanya mfall in love. Marafiki. Apewe sifa Yesu. Marafiki. Apewe sifa Yesu, wanangu wazuri. Mimi nataka niwahakikishie nyinyi mlioko hapa na wote wanaofuatilia ibada hii, Mungu anao mpango babu kubwa na wewe. Nilivyofukuzwa kwenye hivyo vipindi, nimepita pita huko, fikiria. Nimeenda huko nimefukuzwa, huku limeachiliwa, hii imefukuzwa hivi. Nikaenda kwenye hiyo The Comedy ikafukuzwa hii ATV. Ilivyofukuzwa hii ATV, nikasema mimi basi na mambo ya kuigiza. Yaani kwa mtindo huu basi. Alafu wakati naondoka Starlight nikalipwa kama 80,000. Nilikuwa ni hela ndefu kwangu, hujai kuambiwa 80,000 ndio hela nililipwa na hilo kundi siku ile usiku, kundi limekufa. Wakati narudi Tabata Aroma na hiyo 80,000, kichwani nawaza hivi mimi nitaishije? Asubuhi nikaamka nikaenda EATV. Ganga ganga, nikamuulizia bosi mmoja pale. Uzuri wake ibada iko live, anaitwa Mapunda. Sasa naomba niongee na bosi Mapunda, alikuwa sio program manager huko. Tukakutana ofisini kwake na huyo bosi Mapunda. Akamwambia, "Hey, unasemaje kijana?" Ameniona tu mara moja kwenye show kwa sababu kumbuke nimeapia mara hii moja na kundi limesambaratika. Sijai kuonekanaga kwenye TV ya EATV hapo. Mara hiyo moja. Nikaenda nikamwambia bosi, unanikumbuka? Namwambia bosi, Unajua mpaka unamwambia kwa sababu ile kusalimiana tunajua huyu anikumbuki. Naambia shikamoo bosi. Marhaba. Naambia unanikumbuka? Nani? Nikasema mimi yule Msukuma niliigiza, yani unaelewa unavyotumia njia ndefu kumkumbusha Msukuma yule hadi nilipokuwa naigiza pale Starlight tulivyokuwa jana na wenzangu kwenye comedy ile jana kile kipande. Oh, okay. Unasemaje? Nikasema mkuu, nilikuwa naomba tuendelee na hichi kipindi cha The Comedy. Mimi nina nafasi, mimi naweza kuendelea. Wale wenzangu wamekataa, mimi naweza kuendelea. Hii bosi akaniangalia hivi. Yaani hapa anaponiangalia ni ile hali ya kwamba yani wewe uendelee wewe, nani anakujua? Akaniuliza, dogo, unajua gharama ya saa moja kwenye TV? Yaani ule muda wa saa moja unajua gharama yake? Nikasema hapana, sijui. Akasema basi kama hujui haiwezekani. Imeshaisha hiyo, imeshaisha. Nikasema sawa. Wakati nimeondoka, Mungu anaponitafutia nafasi. Wakati nimeondoka, yale material tuliyofanya kwenye Starlight Hotel yanaanza kuonyeshwa kwenye TV. Kwa hiyo yakaonyeshwa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, wiki ya tano, wiki ya sita. Mwezi sinabidi ukamilike kwenye hizo wiki 8, zikawa zimebaki wiki 2, material yameisha. Na mimi ndani ya hizo siku, hizo wiki 6 tayari klipu zangu zishaonekana kule, washaanza kumuelewa huyu Msukuma ana kitu, akipewa kitu huyu ana kitu. Wanangu mna kitu, ni vile hujapewa nafasi.
Amen. Amen.
Sasa kwa sababu ameonaona dalili, yule bosi akasema mtafuteni huyu Msukuma, alisema anataka kuigiza, mwambieni aigize kumalizia hizo wiki 2 zilizobaki, alafu tuiondoe hiyo program yote. And that was the first class mistake waliwahi kuifanyaga EATV. Wakanipa wiki 2 za kukamilisha mwezi ule wa pili ili hiyo program iondoke. Hey. Niliwahi kuambia nikasema moja ya kitu ambacho mimi namjuaga Mungu ninayemtumikia ni usinijaribishe. Yaani mimi mtu asinijaribu. Ukinijaribu ni disaster. Ni kama bomu. Niangalieni mambo. Wakanipa hizo wiki 2. Nikaanza kumtafuta nafanya na nani hizi wiki 2. Ndio nikamfuata yule wa kuvanga, yule Mama Ima, yule mnyonge wangu. Nikamfuata Mama Ima. Nikamwambia mwanangu kuna kazi pale twende tukaigize. Kuna wiki 2 hivi tunapewa za kuonekana kwenye TV saa zima. Hey. Tukaenda mwanangu. Tupeni kamera, wakatupa kamera, tukaenda tukapiga ile sasa ile ya kutangaza ile umekaa pale. Mabibi na mabwana karibu kwenye taarifa ya habari. Hey. Goma likaenda hewani. Lilipoenda hewani, si nilipewa wiki 2. Hiyo wiki ya kwanza goma limeenda hewani. Tigo akapiga simu ya EATV. Tunataka kuidhamini hiyo show shilingi ngapi?
Wow.
Wale EATV wanauliza hatujaelewa show gani? Haleluya.
Amen.
Tunataka kudhamini hiyo show. Wanawauliza show gani? Wanasema hiyo ya The Comedy. Wao wakawa wanafikiri Tigo anasema wanataka kudhamini show ya comedy ile nzima waliokuwa na ina Starlight. Wanawaambia hapana, ile kundi limesambaratika. Sasa sio lililosambaratika, hii tulioiona jana, hii ya jana usiku. Hiyo kama taarifa ya habari. Mimi hapo nishapiga show zangu za wiki 2 na wakuvanga, tumemaliza material yetu. Sasa mwanangu tuondoke, angalau tutaonekana hata angalau wiki 2 hewani. Tumerudi Uswahilini, simu sina hayo maisha. Wewe saizi una simu umejikatia tamaa.
Wow.
Simu umejaza ma WhatsApp ya makundi ya wadada kibao, umekaa hapo nakata tamaa mwanangu wa kiume wewe. Sina simu mtumishi wa Mungu. Sasa walipopokea simu ya Tigo, Tigo anataka kuweka mzigo mrefu, inabidi siturudi sasa tuendelee na kazi, wananipataje? Sina simu. Gari ya EATV ikaja Tabata siku ya kwanza inazurura Tabata, watu wamtafuta Msukuma, Msukuma ndio nani? Hamna mtu ananijua. Natafutwa sionekani. Shetani kumbe anani hold hold ili nisitokee, nisionekane onekane. Na nashindaga pale Tabata pale na menya chips kwa Karimu. Siku hizo ngapi? Tatu, nashangaa hata sikuenda hapo kumenya chips. Yaani shetani akitaka kukupishanisha na tukio.
Na chips ya
Sipo. Siku sijui ya 4 narudi pale ya Roma, Karimu ananiambia kuna watu wanakutafuta.
ukamenya ni
Nikasema we, wanitafute mimi? Wanakutafuta hey. Mimi hawezi kunitafuta. Wanakutafuta, wametuachia na namba ya simu. Ah, basi mtawapigia haya. Wakapiga, ilikuwa kama saa 8 8 hivi, wakawapigia, oh, yule Msukuma yuko hapa. Hi! Si saa 8 hivi, kama 9:30 naona gari ya EATV inageuka pale ya Roma. Yuko wapi huyo hapa? Wewe tunakutafuta. Yaani kama nimeiba. Sasa mawazo sasa, au tuliiba kamera, au tulipoteza memory card. Tulipoteza nini mpaka tunatafutwa hivi? Natetemeka hivi. Wale waliokuja kunifuata, ukumbuke sio mabosi.
Ni wafanyakazi, na wafanyakazi wale wa siku zile walikuwa wana roho mbaya. Hawaniambii kama twende kuna dili. Unatafutwa. Natafutwa wewe panda. Hapo nimevaa yebo yebo mwanangu, unga unga mwana. Naingia kwenye gari vile vitauni ice vya zamani natetemeka. Hivi somo langu ni somo gani na tufanye namalizia hii story, kuhubiri kumeshaisha. Unaona? Au hamtaki nimalizie hapa? Hapa palipobaki ndio story yani ya moto. Kama mtu ana 5,000 nimalizie au niendelee na somo hili? Nyie hamtaki story, nishajua. Tuache hiyo story. Kama mtu ameshindwa kutoa 5,000 story imefika pazuri hapa. Apewe sifa Yesu.
Hiyo hapo baba. Hiyo.
Samueli. Aha. Haleluya. Safi. Sasa hapa iongezeke hata hapa safi. Safi. Nilisema 5,000, sasa hivi hapa mlivyotoa 20 na ngapi tena mnaanza kupunguza hiyo idadi. Iongezeke 5,000 nyingine ikamilike 20, nimalizie hii story au tusimame tumshukuru Mungu. Kwa sababu hapa ilipofika ndio yani story iko kwenye mzizi, yani ndio nataka sasa kuleta kitu safi. Unaona? Kuna nyingine na Mungu awabariki sana anaangalia. Story yenyewe natunga hapa. Mungu akubariki mwanangu. Haleluya.
Amen.
Sasa tufunge kabisa Biblia. Shika. Nimemaliza. Sasa wamenipakia tunaenda EATV. Sasa si wameshasema wamenipata. Hivi unaonaga vile ambavyo kiongozi akifika, kiongozi mkubwa akifika sehemu kwenye gari, si unaonaga kuna wale wanajipanga pembeni hivyo anze utambulisho kama huyu ni fulani anasalimia. Sasa kwa mara ya kwanza naingia EATV baada ya kule kufuatwa, namkuta chezea hela. Yaani Tigo ameweka hela ndefu. Namkuta bosi wangu Mapunda yuko hapo. Kuna mwingine alikuwa Seki, mnamfahamu. Ndio alikabidhiwa hiyo mambo ya producer. Kuna mwingine anaitwa Magesa yuko hapa, alikuwa naye producer kabla ya Seki. Kuna cameraman mmoja hivi dogo sasa hivi yuko India. Kama mtu tano wamekaa mlangoni. Yaani ninavyoshuka kwenye town ice ndio nakutana na watu watano wamesimama hivi wananipokea. Wananiambia tunakutafuta siku zote, uko wapi? Yaani mimi moyo wa kikiki kinasema tuliiba nini sisi? Mbona hatujachukua kitu cha tunakutafuta siku zote, uko wapi? Anasema niko tu Aroma. Aroma unafanya nini? Hawamalizii kitu cha msingi. Sasa hapo ndio imebaki 3,000 ili nifike penyewe. Watu wa Mungu, nilichoambiwa hiyo si ni saa 9. Bosi ananiambia nendeni sasa hivi mkachukue kamera mkarekodi kipindi. Barikiwe sana mwanangu. Mungu akubariki sana mwanangu. Watumishi wa Mungu, mnaona hii kipindi hichi cha The Comedy hicho? Mimi na yule Mama Ima, watu wawili tuliaminiwa kutoka kwenye mazingira ambayo hatuna refari. Si wanasemaga ili upate kazi lazima kuwe na refari. Nataka nikwambie mtu wa Mungu ulioko hapa, usijikatie tamaa kwa sababu hauna mtu wa kukusemea. Huyu rafiki anayeitwa Yesu aliyoko ndani yako ni zaidi ya refari wa wanaoonekana. Ni zaidi ya wanaoonekana. Hakuna mtu aliyeenda kunitambulisha EATV ili nifanye kazi ya kipindi kile zaidi ya wao kusafiri mpaka Aroma kuja kunitafuta. Leo nikitafakari huwa najiuliza, aliyeyafanya haya ni nani kwenye maisha yangu?
Yes.
Mpaka aweko mtu aliyekata tamaa kwa sababu hana mtu wa kumsemea, hana mtu wa kumtambulisha.
Yes.
There is a time you don't need nobody kwenye maisha yako.
Yes. Amen.
Huhitaji mtu. Huyo Yesu uliye naye anakutafutia the right position.
Yes. Yes. Come on. Hallelujah.
Inawezekana leo havijaeleweka, lakini kuna sehemu unatafutiwa, kuna kiwanja unatafutiwa, kuna kampuni unatafutiwa.
Yes. The name of Jesus. Amen. Yes. Amen.
Hizo ulizoenda umekosa, hizo hazikuwa fungu lako.
Arabaseta. Jesus.
Siku utakapofika pale umekusudiwa kufika, historia inabadilikia hapo.
Yes. Yes. Amen. Come on.
Fikiria mimi mtu wa Uswahilini niliyetoka, sina connection, sina nani, nikaingia kwenye show ambayo mpaka leo jeuri ninayoishi nayo mjini ni kwa sababu ya misingi iliyoanzia miaka hiyo huko nyuma.
Yes. Amen. Hallelujah.
Usijidharau kwa sababu leo vitu haviconnect.
Kweli.
Jipe muda na huyu Yesu.
Amen.
Acha mazoea na huyu Yesu.
Amen.
Anasemaje? Amesema kwenye kitabu tulichosoma cha Yohana 15. Anasema hivi, mtu atakuwa rafiki yake akifanya yale aliyomuamuru. Ndio anakuwa rafiki.
Yes.
Kwa kifupi, huwezi kuwa rafiki wa Yesu kama uko against yale ambayo Yesu amekuamuru.
Kwa hiyo swali la msingi la kuondoka nalo ni hili: wewe unafikiri ni rafiki wa Yesu? Hayo ni maswali binafsi ambayo hayahitaji maombi, na Mungu awabariki.